Ni NGOGO Engineering Company Limited. Gharama ya mradi ni milioni 246,587. Tarehe ya kuanza mradi alianza tarehe 4 mwezi wa 11 2021. Tarehe ya kumaliza mradi ni tarehe 4 mwezi wa 3 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkataba huu ulisainiwa tarehe 13 mwezi wa 10 2021. Kandarasi alikabidhiwa eneo la kazi tarehe 4 mwezi wa 11 2021 na kumwelekeza aanze kazi mara moja kwa kuwa sio mgeni wa eneo husika la kazi, kwa vile awamu ya kwanza alitekeleza kwa ufanisi na anazifahamu changamoto za eneo la kazi. Ujenzi wa daraja la Mto Lilombe. Kazi zilizopangwa kufanyika katika mradi huu ni kama zifuatazo: ufungaji wa nondo za nguzo, ufungaji wa formwork kwa ajili ya zege, umwagaji wa zege la nguzo, uwekaji wa bearing, ufungaji wa nondo za kichanja na umwagaji wa nondo za kichanja. Kazi zilizofanyika katika mradi huu ni kazi mbili tu: ufungaji wa nondo za nguzo pamoja na uwekaji wa baadhi ya sehemu ya formwork. Hatua ya utekelezaji ilipofikia ni 10%. Changamoto ambazo zimejitokeza katika mradi huu ni kama ifuatavyo: kusuasua kwa mkandarasi katika utekelezaji wa hatua za mwanzo, hali iliyopelekea kuanza kunyesha kwa mvua za masika na kina cha maji kuongezeka mtoni. Changamoto ya pili, katika kipindi cha utekelezaji wa mradi huu, mkandarasi ameonyesha udhaifu tofauti na utekelezaji wa awamu ya kwanza. Hatua zilizochukuliwa. Ofisi imeendelea kuchukua hatua zifuatazo. Katika kipindi chote ambacho mkandarasi alikuwa eneo la kazi lakini hakuwa anafanya kazi, ofisi imeendelea kumshauri na kumwandikia barua za onyo na kumtaka aendelee na kazi kama mkataba unavyohitaji. Vilevile, katika kipindi chote ambacho mkandarasi alikuwa na utekelezaji wa kusuasua, ofisi ilimwandikia barua na kumpa onyo juu ya mwenendo wa utekelezaji wa kazi. Kutokana na mwenendo wa utekelezaji wa mkataba, meneja wa mkoa alimwandikia mkandarasi barua ya kusudio la kuvunja mkataba na alimtaka ndani ya siku 7 aanze kufanya kazi. Vilevile management ilifanya kikao eneo la mradi na mkandarasi, na mkandarasi alitoa maelezo ya kuwa ameamua kufanya subcontract ya kazi kwa mkandarasi aliyeko eneo la kazi, yaani JP Traders Limited Company Limited, na mkandarasi huyu alikubali kumsupply vifaa vyote vya ujenzi pamoja na mitambo. Hitimisho. Kutokana na hatua tulizochukua pamoja na makubaliano ya wakandarasi kuhusu kuletwa kwa vifaa na mitambo, tunaamini kazi hii itakamilika ndani ya muda wa mwaka huu wa fedha.
Nataka ukweli kutoka kwako, nini kinaendelea hapo?
Sisi hapa tumekwama kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua.
Hali ya hewa mvua.
Kwa kushirikiana na uongozi wa TARURA mkoa,
Umekwama kwa sababu ya hali ya hewa ya mvua. Aha.
kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa pamoja na wilaya, kwa tumefanya tathmini kuona kwamba jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukaendelea na kazi, kwa sababu changamoto kubwa ambayo inatusumbua hapa ni mvua. Hiyo ndio ilikuwa imetuzuia sana, kwa sababu material yote ipo, kiasi kwamba hali ingekuwa nzuri, maanake hata hiyo position ya chini tungekuwa tumeshatoka, na shida kubwa ni hapo chini. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, uongozi ulitushauri kwamba namna gani ambayo tunaweza tukafanya ili tuweze kutoka kulingana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo sisi tukakubaliana. Kwa kilichofuata sasa hivi ni kutengeneza, kuamua kufanya diversion ya huu mto, kwa sababu maji mengi sana yanapita katika huu mto. Kwa tutafanya diversion kwa kuweka hizo culvert lanes kwa ajili ya watu waweze kupita. Kwa hatua iliyopo sasa hivi ni kufanya diversion ili sisi huku tuwe huru kufanya kazi.
Wajumbe mmemsikia? Mmemuelewa? Mimi kama DC sijamuelewa.
Labda mimi labda mimi na mimi nichangie. Mimi maelezo haya ya mkandarasi na taarifa ya TARURA Taarifa ya TARURA inaonyesha wazi kwamba wanambeba huyu kwa sababu yeye amepewa kazi mwezi wa 11 na mvua Liwale au Tanzania hii imeanza kuchanganya mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili ndio imeanza kuchanganya. Sasa hapa kuna mambo mawili kati ya TARURA mkoa au wilaya na huyu mkandarasi. Wao wanajua siri ya huyu mkandarasi, kwa nini mpaka kazi imechelewa mpaka leo. Kwangu mimi mkandarasi huyu wa daraja hili wala siwezi kuridhika naye kabisa, na hana uwezo wa kufanya kazi kiujumla.
Asante. Asante.
Kiti ukijaribu kuangalia historia kwamba hii kazi ilianza tangu mwezi wa 11, lakini situation ndio hii ambayo inaonekana sasa. Kinachoonekana hii kazi haiendi vizuri, na wamesema hapa kwamba wamehesabu contract kwa kampuni nyingine ambayo inaleta vifaa, lakini vifaa vinakuja kwa mkandarasi huyo huyo. Kwa jinsi hali inavyoonekana, huu mradi hauwezi kukamilika kwa wakati.
Safi.
Lakini vile vile labda watu wa TARURA waangalie, kwa sababu hizi kampuni zingine zishafanya kazi maeneo mengine na pengine kazi hazijaenda vizuri. Waangalie namna ya kutoa hizi kazi, kwa sababu kampuni labda ishapewa kazi sehemu fulani haikwenda vizuri, ukimpa tena utegemea matarajio kama haya.
Mpaka tunafika hapa manake tumeshakuja. Hiyo mvua wewe unaoisema imekuanza lini? Ambayo imekufanya wewe hapa ushindwe kuenda. Zile umeweka lini zile?
Labda nijibu swala alilouliza mkuu pale,
Maana naye kuuliza sasa mimi.
kinampatana na hiyo kwamba ni kwa sababu gani tumechelewa. Baada ya kusainishana mkataba, kitu ambacho tulikuwa tunakifanya sisi ni kutafuta nguvu zaidi kwa ajili ya kuendesha mradi, mkopo. Hicho ndicho kilichotuchelewesha. Kwa hiyo tumekuja kupata mkopo tayari hali ya hewa imeshabadilika. Kwa tulipoanza kufanya kazi tayari hapa mvua iko imeshatua. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi ambacho kimetuchelewesha, kwa sababu gani tumechelewa mpaka kufika sasa hivi. Ila sasa hivi hapa tunapoongea sasa hivi hapa store yote, material yote ipo pale kwa kufanya kazi.
Kwa hiyo mlikuwa mnasubiri mkopo.
Mkopo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa ajili ya hiyo kazi.
TARURA, vigezo vya kutoa contract vikoje? Mtu ana hela anakuja kuchukua contract
Vigezo vya kutoa kazi manake inatakiwa atimize vigezo vyote. Moja ya kigezo kikubwa ni kwamba mkandarasi lazima awe na mtaji, na kipindi cha kufanya manunuzi manake vigezo hivyo alitimiza.
Vya ambapo vya kuomba kazi. Lakini umemsikia sentence yake kwamba alikuwa anasubiri mkopo. Au mimi sijamsikia vibaya?
Kuongea samahani kuu.
Nimemsikia vibaya? Hiyo ya kwako haituhusu. Sisi tunataka vigezo, ndio maana namuuliza huyu. Wewe ushajieleza. Vigezo mlivyompa huyu wakati anachukua kazi ni mpaka achukue mkopo ndio aje kutekeleza hili.
Hapana, kigezo manake alionyesha kwamba tayari ana mtaji wa kufanya kazi, ndio maana akapewa kazi.
Mkakagua documents zake na kuonyesha kwamba anaweza kufanya hii kazi.
Dokumenti zake zilikaguliwa na kuonyesha kwamba ana mtaji wa kutosha kufanya kazi.
Wewe umefanya haya kwa hawa wakati unaomba kazi.
Ndio imefanyika hiyo.
Sasa huo mkopo una mahusiano gani na hapa? Kumbe ulionyesha nguvu unayo.
Vizuri.
Pili, kwa hiyo na kule milioni 500 zile za mpiga miti na nini nazo unazo, si ndio? Kazi ile unafanya wewe na hii unafanya wewe. Lakini sasa mahusiano yaliyoko kati ya hizo project hayana mahusiano na hapa. Sisi haituhusu ya kule kwa sababu uliomba ni wewe ukisema una uwezo au sio?
Ni sawa, yani tunavyofanya kwa uzoefu ni kwamba tunavyochukua miradi tunakuwa na mitaji ambayo tunaanza nayo kazi na ambayo tumefanya hivyo ili kuongeza nguvu na miradi iishe kwa wakati.
Uzoefu upi? Sasa hayo yanatuhusu sisi serikali?
Huwa tuna
Labda.
Ngoja, hayo yanatuhusu sisi unaotuambia, maana hiyo ni siri yako ya ndani. Sisi yanatuhusu vipi? Angalia, serikali imetoa hapa karibu bilioni 1 na kitu kutengeneza hii barabara. Mwenzako anatengeneza, unaiona progress yake, unaiona. Saa hizi makaravati tumeyaona na barabara tunaona. Hata akisema juzi nimekwama kwa mvua unamuelewa. Lakini wewe nimekuja tarehe 2 mwezi wa 12, kitabu chako kinasema sikuona kitu hapa. Haupo. Tarehe 14 meneja TARURA anakuandikia barua ya kukuambia site iko haina kazi. Au unafikiri sina hizo taarifa? Tarehe 28 anakukumbusha tena. Tarehe 2 unakaa kikao na TARURA mkoa, bado huonyeshi juhudi zozote. Au nadanganya? Haya na maisha ya wananchi. Wananchi wanateseka, sawa. Serikali imetoa hela nyingi. Hapa wewe umeshakata mawasiliano. Mawasiliano yapo, haya hamna mawasiliano, wameteseka sana wananchi. Serikali, Mheshimiwa Rais katoa hela zake kuokoa wananchi wake. Lakini wewe mpaka sasa hivi huna dalili yoyote. Ukiangalia pale gharama ya kuvusha mwananchi ni shilingi ngapi pale? Shilingi ngapi yule nani? 5,000.
Anavuka 5,000 anarudi 5,000. Ndio mnayafurahia maisha haya mwananchi anayohangaika nayo. Na wewe umepewa kazi, umekaa. Maelezo yako. Tuko pamoja kwa maelezo yako. Hichi ulichokifanya hapa kama ambavyo tumepokea taarifa ya nani TARURA na taarifa yako. Hawa mabwana wamepambana kukusaidia, lakini inavyoonekana umewazidi kwa ule uongo wa kukabidhi document kwao, ambao wao uliaminisha serikali kwamba wewe una hela za kufanya hii kazi, lakini kumbe hauna hiyo hela ya kufanya hii kazi, na bado unaendelea kuiaminisha, unapata tena kazi zingine na zingine na zingine kwa kuidanganya serikali. Sasa mimi nitoe maagizo yafuatayo kabisa. Mkataba wako kama sikosei unaisha tarehe ngapi? Tarehe 3 Machi, ambayo tumebakiza siku 10 tu.
Tarehe 4.
Tarehe 4 Machi, ambayo hata dalili hapa huna, sawa, si ndio?
Nataka mikoa tarehe 10.
Lakini kingine, kwa makusudi mazima wananchi pale sasa ni gharama kama ambavyo umeona 5,000 kwenda 5,000 kurudi. Mwananchi wa kawaida mwanaliwale anaitoa wapi 10,000 ya kwenda na kurudi? Maana yake ni kwamba agizo la kwanza ujenge hicho kivuko cha bure, asitoze mwananchi hela ya kwenda huko, tukione. Na mimi nitakuja baada ya siku 10 nitafika kukiona hicho kivuko ili kimekwenda. Hilo ni agizo la kwanza. Lakini agizo la pili, mkataba ulioweka hapa mimi sijui utajengaje, mimi sijui, kwa sababu saa hizi sina sababu ya kukuterminate huo mkataba, lakini najua baada ya siku 10 kuna kitu utakifanya ambacho kinaweza kikakuumiza. Sawa, si huko ndani ya mkataba tumebakiza siku 10, labda unaweza kufanya kitu, mimi sijui, lakini baada ya siku 10 tutakuja kufanya kitu chochote hapa ambacho kitu lingine lazima utoe ushirikiano. OCD huyu akatoe ushirikiano wa kutosha kule, kwa sababu ameidanganya nini serikali kwa dokumenti zake feki ambazo zinaonekana anatudanganya. Kwanza ukatoe ushirikiano ili waone hizo, na TAKUKURU baada ya huyu kwanza, kwa sababu ni dharau, amedharau serikali, mimi namwadabisha aende huko akatoe, lakini wewe utamfuatilia kujua je, hizo dokumenti zikoje, ili la huko maanake ni haya ambayo amedanganya nini umma, sawa, na serikali ambayo huyu mmemsikia dokumenti, kumbe hana hela ya mkopo. Sasa hivi vitu mvifuatilie kwanza, aende akatoe ushirikiano kutuambia nini kimetokea yakatokea, lakini wakati huo hiyo kazi inaenda. Baada ya siku 10 mimi nitarudi kuona hali ikoje, afu ndo tutajua sasa kama utaendelea na mkataba au itakuwaje, mimi sijui. Lakini baada ya mkataba kuisha siku 10 zijazo tutafanya kitu fulani ambacho